Hataenda. Ukweli ni kwamba uhusiano wetu kama Kenya na nchi fulani, si zote, utadhorota.
Athari za Rais Uhuru Kenyatta kususia vikao vya ICC kwa Kenya ni zipi?
Akikupata na kazi, si uko kazi chini, sasa unapimisha customer kiatu, nasikia kitu kisu ndio hiyo. Sasa utafanya namna gani?
Je, maafisa wa baraza la jiji wanatumia nguvu kupita kiasi katika kukabiliana na wachuuzi? Kuanzia shilingi 100 hadi biashara iliyoimarika ya sharbeti. Angeline Mutindi kutoka Mombasa aelezea siri ya ufanisi wake.
We're coming. Alan Wanga shoots. Oh, it's a goal!
Nani atajiunga na Gor Mahia na Sony Sugar katika nusu fainali?
KTN Leo Wikendi na Mwanaisha Chidzuga.
Naam, sadakta. Baada ya muungano wa Afrika AU hapo jana jioni kuja na azimio la kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kutohudhuria vikao vya kesi inayomkabili katika mahakama ya ICC, athari za kujaribu kuondoa ushirikiano wake na mahakama ya ICC huenda zikaathiri uhusiano wa kimataifa baina ya Kenya na mataifa ya Magharibi na hata baina ya baadhi ya mataifa barani na mataifa ya Magharibi. Alimanzu anaangazia athari zinazotokana na kususia huko.
Dalili za Rais Uhuru Kenyatta kutohudhuria vikao vya kesi inayomkabili katika mahakama ya ICC huko Hague zimedhihirika wazi baada ya viongozi wa mataifa 33 kati ya 34 katika Muungano wa Afrika kupitisha azimio la kumtaka Rais Kenyatta kutohudhuria vikao vya kesi yake kuanzia tarehe 12 ya mwezi wa Novemba.
Hata kati ya wakuu wa Afrika kuna baadhi ya wale ambao bado wanafikiria kwamba kuna kitu ambacho kiko na uhai, kitu ambacho kiko na faida ambacho kinaitwa ICC. Si wote ambao walikuwa wanataka watoke. Kwa hivyo kwangu si kushangaa ya kwamba hakukuwa na msimamo mmoja.
Hii ni ishara tosha kwamba baadhi ya mataifa barani huenda akajiondoa katika mkataba wa Roma, lakini athari za hatua hii ni zipi kwa taifa na Wakenya kwa ujumla?
Wakisema wanataka kutoka wote, itadhuru nchi yetu, nchi zetu za Afrika kufuatana na vile wanahusubiana, vile wanakaribiana, hasa na wale ambao tunaita development partners wao, vile wataona faida gani kuendelea kukaa na hawa katika ule mtindo wetu ulikuwa wa zamani, na faida gani kuwapiga kisogo.
Huku muungano wa AU ukijaribu kuligota gogo kutaka kusikia mlio wake, ni mbinu gani sahihi za kufuatwa na Rais Kenyatta, hususan kipindi ambacho anatarajiwa kuwa Hague?
Lakini ukianza tu kufikiria yale ambayo yanaweza kufanyika ikiwa hataenda, ukweli ni kwamba uhusiano wetu kama Kenya na nchi fulani, si zote, utadhorota. Kiwango ambacho utadhorota hatuwezi tukahutumu kusema hivyo sahihi.
Huku haya yakijiri, baadhi ya viongozi nchini wameiunga mkono hatua ya kutohudhuria vikao kwa Rais Kenyatta, wakidai hiyo ni hujuma kwa taifa.
In those debates, you find congressmen saying that it is inconceivable that an American citizen, not a president, that an American citizen can be tried in some funny foreign land.
Na huku mataifa kadhaa barani Afrika yakiipinga mahakama ya Hague, idadi kuu ya mataifa hayo husubiri kupata ufadhili kutoka kwa baadhi ya mataifa ya Magharibi na kupelekea swali iwapo shinikizo hizo zitafaulu. Ali Manzu, KTN Jumapili, Nairobi.
Naibu Rais William Ruto ameshukuru Wakenya kwa maombi yao hasa kuhusu kesi zinazomkabili katika mahakama ya jinai ya ICC huko Uholanzi. Akizungumza katika kanisa la Deliverance eneo la Umoja, Ruto amesema kuwa ana uhakika atashinda kesi dhidi yake, huku akitaka vyombo vya usalama humu nchini kuimarisha usalama miongoni mwa wakazi. Ruto anatarajiwa kurejea nchini Uholanzi kwa kesi inayomkabili siku moja tu baada ya muungano wa Umoja wa Afrika ukiwataka yeye na Rais Uhuru Kenyatta kutohudhuria kesi hiyo. Tutakuletea taarifa hiyo kwa muda usiokuwa mrefu. Sio jambo geni kwa maafisa wa baraza la jiji pamoja na maafisa wa kawaida kufurushwa na wachuuzi wanaouza bidhaa zao katika barabara kuu ama katikati mwa miji mkuu humu nchini. Lakini hapa jijini Nairobi, sasa maafisa wa baraza la jiji wanadaiwa kubuni njia ya kuwadhulumu wachuuzi hawa kwa kutumia nguvu za kimabavu. Ikiwa serikali za kaunti bado hazijawatengea baadhi yao mahali maalum pa kuuzia bidhaa hizo, wachuuzi hao watakwenda wapi? Saida Swaleh anaarifu zaidi.
Ni wachuuzi wanaofahamika na wengi kulingana na nafuu ya bei ya bidhaa zao na idadi yao kutokana na bidhaa wanazochuuza, lakini ni wachuuzi wanaokereka na hali ya maisha yao kufuatia ghasia kama hii. Mbio za kila leo na maafisa wa usalama pamoja na askari wa baraza la jiji, almuradi tu kuwaondoa barabarani.
Tulibaki Ngara, hatukukuja Muthurwa. Tulibaki Ngara, watu wa Ngara wakasemekana wako na soko yao inatengenezwa.
Kulingana na wachuuzi hawa, hawana mahali pa kuuzia bidhaa zao licha ya serikali kusema kuwa soko la Muthurwa lilikuwa limetengwa kwa kazi hiyo. Kwa John Muthaka aliyeuza viatu vya mtumba tangu mwaka 1996, maslahi yao hayajazingatiwa. Wanadai kuwa askari wa baraza la jiji wamebuni mbinu ya kuwadhulumu, wakisemekana kutumia mapanga na vigai kuzua vurugu, ikisababisha wengi kupata majeraha na hata wengine kufariki.
Walianza na machupa, sasa hivi wanakuja na visu. Akikupata na kazi, si uko kazi chini. Sasa hivi unapigisha customer kiatu, unasikia kitu kisu ndio hiyo. Sasa utafanya namna gani?
Hizo gari zinakuanga tatu ama nne. Kuna gari moja wametenga kando, hiyo inabebaga chupa. Hiyo gari inabeba chupa, kuna visu kwa hiyo gari, ili hali mimi siwezi beba kisu ama nibebe chupa.
Juhudi zetu za kuzungumza na maafisa wa baraza la jiji ziliambulia patupu. Kwa mujibu wa OCPD wa eneo la Kamkunji, Bwana Odumo, sheria lazima izingatiwe.
The law is very clear. No hawker is supposed to sell items within the city streets. And the city council are supposed to remove them, to enforce that law, that should any hawker operate within the city center, then they stand to be arrested.
Huenda kuwa amani haiji ila kwa ncha ya upanga, lakini ni sawa kwa askari hawa kutumia nguvu kuwaondoa wachuuzi barabarani. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.
Mtoto anapofika umri wa kutambaa au kuanza kucheza na wenzake, zawadi ambazo mzazi humnunulia ni vidude vya kuchezea au toys. Hata hivyo, ilani imetolewa na madaktari wa hospitali kuu ya Tenwek kwamba baadhi ya vidude hivyo vinaleta athari za kiafya ikiwemo kuathiri sehemu zao za koo kwa pamoja na moyo. Zipikarani anaarifu zaidi.
Grace Akinyi kama mzazi ni yule aliyekuwa na furaha kuu aliponunua kidude hiki ili mwanawe achezee. Na kama ilivyo kawaida, mwanawe Grace George alichukua kidude hiki na kukichezea bila kujua hatari iliyokuwa ikimkodolea macho, hatari iliyosababisha George Oko kuathirika kiafya.
Over the past few weeks, we have been seeing a number of children who've been presenting to our facility having aspirated pieces of toys. These are locally available toys in the dukas and kiosks.
Madaktari wa Tenwek sasa wanaongezea kwamba tayari kuna kemikali ifahamikalo kama lead inayotengezwa na kuunda vidude hivi. Kemikali hiyo inaweza kumezwa kwa kuvuta pumzi au kufyonzwa na ngozi na inaweza kusababisha ulemavu wa akili, matatizo ya kujifunza, ucheleweshaji ukuaji na matatizo ya kitabia kama vile upungufu wa damu, kupoteza kusikia na maumivu ya figo.
And when they give the story of playing with a toy and suddenly having trouble breathing, that really is an emergency, and that's when parents should bring a child to the hospital right away. Most of the children we've seen have come the same day this occurred. And again, because of the hole in the middle, they're able to keep breathing, which essentially saves their lives.
Most of these children are between the age of 5 to 7 years. They are older toddlers, I mean older children, and we've seen more boys. They've all been boys.
Kemikali hii huingia mwilini pale wanapoweka vitu hivi mdomoni, lakini si vidude vyote vya kuchezea vina kemikali hizi. Kuna baadhi havina kemikali. Hii huwa salama kwa watoto,
Parents, I think they should also look at what is this toy going to help my child. When I see some of the children with dangerous, I don't want to even name them, I keep asking myself, what exactly is a child going to benefit by having the shoot guns and all that?
lakini itamlazimu mzazi kuwa mwangalifu zaidi anaponunua vitu hivi vya kuchezea. Baadhi ya mataifa kama Marekani, Kanada na Umoja wa Ulaya wamepiga marufuku baadhi ya vitu hivyo vya kuchezea kuagizwa nchini mwao, na hapa nchini huenda shirika la udhibiti wa bidhaa kuliangalia kwa kina suala hili kuhakikisha kuwa watoto wengine zaidi hawaathiriki. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Tukielekea kaunti ya Kwale, baada ya madini ya titanium kugunduliwa kaunti ya Kwale miaka kadhaa iliyopita, wengi wamekuwa wakisubiri kuona faida watakayopata kutokana na madini hayo. Kwa wenyeji wa Kwale, huenda sasa ngoja ngoja hiyo ikazaa matunda. Hii ni baada ya mpangilio yote na kiwanda cha kuchimba madini hayo kukamilika na kuanza shughuli hiyo ya kuchimba madini haya ya titanium. John Juma alizuru eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mitambo itakayohakikisha mradi huu wa kuchimba na kuzalisha madini inayotokana na titanium unang'oa nanga katika kaunti ya Kwale chini ya kampuni ya Base Titanium katika miezi michache ijayo. Madini yakikadiriwa kuwa kwa wingi wa tani milioni 144, madini yatakayosafirishwa hadi mataifa ughaibuni, miongoni mwao Uchina, kuunda bidhaa mbalimbali kama vile vibunio vya rangi kwenye vifaa, vyuma na telezo za sakafuni.
Most of it goes to pigment producers in various parts of the world.
Mitambo yote muhimu pamoja na viungo vyake, mfano mabomba ya kusafirisha madini kutoka kwenye machimbo hadi mashine, bwawa la kuhifadhi maji safi yasiyo ya chumvi,
And this water serves to operate the process of separation.
matingatinga makuu ya kipekee humu nchini yameshawekwa. Thamani ya mradi ikikisiwa kuwa dola nusu bilioni, ambapo thuluthi tatu za pesa hizo zimeshatumika.
We're starting here with Kwale because we know that this is a high-grade deposit and has good economic potential.
Mradi unaotazamiwa utaimarisha uchumi wa Kwale na Kenya kwa jumla.
The minerals that will be produced from here are ilmenite, rutile and zircon, and 12 million tons of ore processed will equate to approximately 300,000 tons of ilmenite per annum, 80,000 tons of rutile and about 30,000 tons of zircon.
Ili kuhakikisha machimbo hayasababishi maafa baada ya uchimbaji kukamilika, mchanga wa juu ambao ulishachimbwa sasa umehifadhiwa, utatumiwa kujaza machimbo mradi ukamilikapo. Joe ameambia KTN kwamba tofauti na hapo awali ambapo walikumbwa na upinzani kutoka kwa wakazi, sasa wamehusisha viongozi mashinani kutuliza joto na jamii imewapokea. Joe anasema mikakati yote ya kukabili hali ya dharura imewekwa imara. Kando na kuwa mradi huu umeshabuni nafasi za ajira kwa baadhi ya wakazi, shule, zahanati na barabara nazo zimeshajengwa. Gavana wa Kwale anasema ni muhimu kwa vipengee vya katiba kuhusu uchimbaji madini vipigwe msasa.
That percent of the revenue should go to the county government and 10% to the local community around the mining area.
Je, kwa miaka mingi iliyopita walioishi katika maeneo haya walibaini kwamba walikuwa na utajiri, ikiwa wao hawakufaidika, kizazi cha sasa kitafaidika. John Juma, KTN, Kwale.
Na mtazamaji, basi Rais mstaafu Daniel Moi ametoa wito kwa vijana kuishi maisha matakatifu ili waweze kuwa kwenye mstari wa mbele katika kuwasaidia wengine kumjua Kristo. Moi alisema haya mapema hii leo katika sherehe ya kuwabatiza wanafunzi wa shule mbalimbali za msingi, upili na vyuo vikuu katika kanisa la IC Kabarak Community Chapel. Aidha, Moi amewataka vijana kuwa viongozi wema wa dini bila kuzingatia tofauti za madhehebu. Sherehe hii ya ubatizo ni 25 na hufanywa kila mwaka kwa watahiniwa ambao hupewa Biblia inayonuiwa kuwa mwongozo pindi wanapomaliza mitihani yao ya mwisho wa mwaka.
So I recommend that each one of those who will be given to read this Bible. And secondly, I would like also those who are not given the Bible should buy. You should buy Bible elsewhere, in bookshops, everywhere, because that strengthens your own life. You may spend money buying little things, things we do not last.
Na mtazamaji, basi kwa muda usio mrefu makala ya Mtoka Mbali hii leo tukimwangazia Rais mstaafu Mwai Kibaki na Ken Kamau, lakini vile vile tuko naye Bi Angeline ashaingia studioni, ana miaka 25 na ni baadhi ya wafanyabiashara maarufu humu nchini. Je, siri ya ufanisi wake ni ipi? Sende mbali. Kwenye Kenya Halisi tunamwangazia Angeline Mutindi, mfanyabiashara wa juisi kutoka mjini Mombasa.
Hali hupatikana kwa ghali. Maana ya methali hii ni kwamba jambo zuri halipatikani kwa urahisi, lazima mtu atie bidii ili afaulu maishani.